Unaifahamu vipi familia ya Mama Saidi ambayo imepata msiba?
Nafahamu kama majirani. Yaani namfahamu sana Saidi kwa sababu kipindi amekuja kununua hapa, mimi ndo nilimpokea. Mpaka amejenga, mafundi, kila kitu, vitu vyake vyote nilikuwa naweka mimi nyumbani kwangu. Alipokuwa anaenda kwenye visiwa vyake huko, kila kitu ananikabidhi mimi nisimamie nini nyumba yake. Ndio hicho nilikuwa nakifahamu.
Maisha ya yeye Saidi na mke wake ulikuwa unayafahamu vipi kwa kama jirani?
Nilikuwa nafahamu maisha kwa na mke wake yule mwingine mkubwa. Huyo mama na huyo mwingine sifahamu chochote.
Mpaka siku ya tukio linatokea kama jirani, ulikuwa una taarifa yote kwamba kimetokea kitu katika nyumba hii?
Nilikuwa siku hiyo nakumbuka wa siku ya Jumamosi, nilikuwa nyumbani mida ya saa 2. Tulikuwa tunakula. Tukasikia mlio kama wa bastora. Mtoto wangu akaniambia hivi, mama unasikia bastora hiyo? Nikamwambia ah, nitolee na wewe ujinga wako hapa. Bastora baruti. Unaona, mimi nikajua labda ni mabaruti tu anapiga. Unaona? Kumbe ni mlio wa risasi. Mimi nikapuuza, nikafanya nikawa naangalia zangu tamthilia. Nimeangalia tamthilia asubuhi, jirani yangu ananipigia simu. Maruna, una habari ya tukio lolote? Nikamwambia mimi sina habari. Hapo maana nilivyoamka nilienda kwenye chama Jumapili kwenda kupika. Kwa hiyo taarifa za mtaani nikawa tena sikuzifuatilia. Kwa hiyo alivyoniambia Saidi kafariki kamua mke wake. Nikamwambia kamua mke wake. Kwa hiyo saa 10 ndo nilitoka kule kwenye chama nikawa nimekuja huku. Nilipokuja huku nikamkuta mdogo wake na mwanamume na Saidi yani. Nilipomkuta mdogo wake na mwanamume nikamuuliza, kaka, ni kweli Saidi kafariki? Akasema ndio amefariki, lakini sina uhakika. Kwa nini? Nimeshatembea mochwari huko, sijui mochwari, sijui Seketule, Bugando, lakini mwili wa marehemu sijaupata. Nikamwambia basi fanya utafiti, uende mahospitali ukahakikishe. Unaona? Basi usiku akaanza kulia. Alivyolia tena, oh Saidi, kakangu kafariki, nimemuota. Asubuhi yake mimi nikaamka nikaja. Nikamwambia, umepata uhakika kwamba kakako kafariki? Akasema nimeota sister. Nimeota kabisa sister. Saidi hayupo kafariki. Nikamwambiaje? Sawa, umeota kafariki. Nenda kwanza upate uhakika, uweze ukalia, uje mtu kama amekufa. Ndio kwanza uende uangalie kama huyu mtu kafa, ndio fanyaje? Uweke msiba. Sasa kwanza ukawa unalia mtu hajafa. Baadaye tena jioni kapita saa 10. Ehe, vipi? Akasema ni kweli Saidi kafariki, tumemuokota huko kwenye maji huko. Alikuwa ameshajipiga risasi kafariki. Mwili uko wapi? Huko si akiniambia si Seketule, sijui Bugando, akasema huko hizo sehemu. Nikamwambia sawa basi, ndio tukawa tumekuja hapa kujumuika kama majirani kupika.
Hiyo kipindi uko nyumbani kwako unasikia milio ya risasi ilikuwa kama mishale kama ya saa ngapi?
Mimi kwa kweli nisikia mida ya saa 2. Maana ilikuwa tunakula saa 2 kuelekea saa 3.
Taarifa ndo ukazipata saa 10 jioni, saa 10 usiku.
Taarifa mimi nilipigiwa simu sasa asubuhi, maana mimi niliamka saa 12 kwenda huko kuandaa maandalizi ya kupika. Kwa hiyo sasa taarifa ndo nikaja nikapigiwa simu na huyo jirani yangu sasa Mama Viki ndo akaniambia kuna taarifa ya msiba.
Baada ya kupigwa simu unaweza kufika nyumbani hapa?
Nilikuja. Nilikuta tu huyo, nilimkuta huyo mdogo wake na marehemu na kaka mmoja hivi, walikuwa watu hao wawili. Lakini watu wengine walikuwa bado hawajafika.
Nashukuru sana.
Asante.